Hujambo mwanamichezo wa Ganga TV, karibu tupate kuangazia takwimu rasmi za mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo ambao uliweza kuchezeka majira ya saa 10 kamili jioni, mechi ambayo ilikuwa ni tamu kama sukari kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kipindi cha kwanza Simba Sports Club wakiwa na mpira, timu yao waliweka hapa, yani walitumia mfumo wa 3-3-4 in position. Fountain Gate muda ambao hawakuwa na mpira walipresi kwenye muundo wa 5-4-1, wakati mwingine 4-5-1. Simba Sports Club wakiwa na mpira mara nyingi walifaidika na moja Debora plus ya Weso plus Jean Charles kwenye kituo cha pili, kwa sababu 1.1 kuwa overload Fountain kwenye baadhi ya maeneo 1.2 uhakika wa kutembeza mpira kwa mara Mkwala plus Balua plus Kapombe plus Zimbwe. Fountain Gate hawakuwa bora kabisa. Moja, walikuwa wanapoteza pasi kirahisi. Mbili, walishindwa kujibu masuala ya pressing ya Simba Sports Club. Tatu, kituo chao ulinzi nizamu ya kuzuia ilikuwa ni mbovu haswa. Kipindi cha pili ndo mambo yakabadilika kwa upande wa Fountain Gate, walikuwa wazi zaidi kuliko kipindi cha kwanza. Moja, walikuja zaidi na wao na wazo la kushambulia. Mbili, walifanya Simba ipate zaidi nafasi na njia za kupasiana mpira. Jean Charles plus Kibu ilikuwa pea yenye kwa sababu moja, walikuwa wanatengeneza overload kwenye upande wa kushoto wa Simba na kumpa wakati mgumu beki wa kulia wa Fountain Gate. Mbili, wakati Kibu anakimbia pembeni zaidi, Jean Charles alikuwa monster kwenye kuitumia half space kwenye kutengeneza hatari za Simba. Matokeo ya goli na assist, zingatia yaliyofanyika katika mchezo huo. Mohamed Hamza yule beki wa Simba anajua boli mpaka basi. Jean Charles leo alikuwa bora sana. Moja, uwezo wa kuhama nafasi plus kufunga plus kutengeneza nafasi. Valentino Mashaka mpe nafasi akupe goli. Hakuna kitu kibaya ukicheza na Simba kisha timu yako ikashinda. Kumpresi vizuri Debora Mavambo ni kama unaruhusu gari litembee njia yake. Full time, dakika 90 za mchezo zimemalizika. Simba Sports Club mabao 4, Fountain Gate 0. Unadhani Simba walikuwa bora sehemu gani mpaka kufikia hatua hii wanapata ushindi wa mabao 4-0? Unadhani Simba wameendelea kuwa bora sehemu gani? Na kingine, wekundu wa Msimbazi Simba wana hasira sana ya kuweza kulipa kisasi. Ukiangalia wamepoteza ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League mara tatu mfululizo, huku ubingwa huo wakiutwaa wananchi Yanga, lakini Simba wao wakipoteza. Lakini pia hata kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika Simba wameondolewa, wao wapo katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika. Unaiona wapi Simba kwa mfumo huu? Lakini pia kwa upande wa Fountain Gate unadhani makosa yalikuwepo wapi? Madhaifu yalikuwepo wapi? Hebu tutumie maoni yako hapo, tutumie comment yako hapo, nasi tutazipitia. Nikukumbushe tu kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na hii ni Ganga TV.